Huu ni mwendelezo wa stori yetu. Makata, hebu tuambie, baada ya kufika Moroni kule, jamaa alipoambia, baada ya kufikisha ule jamaa wa sasa alivyowafikisha Moroni, mmefika pale jamaa sehemu ambayo tayari aliwaambia mfike. Ehe, kilichoendelea hapo ilikuwaje?
Akiendelea pale, baada ya kumpigia simu akakwambia bwana, mimi hatuwezi kuonana mchana, tunaona usiku.
Kama kawaida.
Sisi hapa tukaona da, kwa nini tunatoka usiku? Tukatengeneza kituo. Unaelewa? Baada ya kutengeneza huko, kutengeneza leo huko. Kwa bahati nzuri tukakaa na wenzangu tukashauriana, jamaa tunafanya nini?
Ndio.
Kwa mbele yetu kama kuna gari imepaki ya mzigo. Ikabidi sisi tutoke tuende gari ya mzigo, kwa sababu kwanza tupige simu yako, kuna mtu atatupigie. Unaelewa? Ili atupe nauli hapa sisi twende tutapigie sisi tulale usiku. Jamaa
Yule yule ambaye tayari aliyopakiza kwenye gari.
acha yule mwingine kabisa.
Mwingine sasa.
Ndio mizigo, gari ya mizigo yani pembeni.
Ah, sasa.
Unaelewa? Jamaa tukafanya tuelewane Kiswahili kwa sababu ni Kifaransa Kikomoro.
Ndio.
Na sisi lugha yetu tunapale na Kiswahili. Unaelewa?
Ndio.
Sasa kuna huku akasema mimi na rafiki yangu yuko hapa hapa Moroni. Kwa hiyo mimi niongee naye, nikupe ndio nimpigie simu, muongee naye yeye, alafu mimi yeye anataka niambia mrejesho kwa majibu niongee kitu gani, nataka nini?
Ah, sasa ndio.
Unaelewa?
Ambaye rafiki yake anajua yeye Kiingereza na Kiswahili.
Akampigia Kiswahili ni Tanzania ni Tanzania.
Ah, ni Mtanzania. Ah, sasa.
Akatupa simu sisi tukamwambia shida zetu, brother, basi tumekuja hapa na mtu katuambia tuje hapa kuna kazi 1 2 3. Unaelewa? Akasema ndugu zangu sikilizeni, cha kuwasaidia mimi. Huyo nitawaambia apeleke ubalozini, ubalozi wa Tanzania hapa pa Komoro.
Ndio, Komori.
Jamaa akachukua gari yako nishikaje gari mizigo. Hapo balozini. Balozini yule mzee ongea naye pale akasema bwana mtu wape na 5,000. 5,000 kwa kule ni 25,000. Komoro. Kwa sababu balozini, kwa bahati nzuri balozini kama tumefika nyumbani kwa sababu balozi wa pale ni kwa sababu yeye mwenyewe ni Mzanzibari ambao ni Pereira.
Balozi ndo nyumbani popote pale. Ndio.
Na wale wa Tanzania.
Ah, ndio yuko kule.
Yuko pale.
Ah, ndio.
Fika pale tukamuelekeza, tukamwambia nyinyi kama kweli Zanzibar kutoka Zanzibar na ndiye sehemu gani mmetoka, akamwambia Nairobi, ndio mimi nakujua. Baada ya kuelekeza akatufahamu, akatoa amri kwa wafanyakazi wake, akasema jamani, hawa watu watafute sehemu ya kulala mpaka atakapokuwa watapata mtu wao basi wataondoka. Sisi tukakaa pale kama siku 4 pale Komoro. Tukaona si hatuelewi, sasa inabidi tutoke tuanze safari yetu.
Kwa subiri hapo. Hizo siku nne ambazo tayari mnakaa pale. Baada ya kufika ubalozini, yule jamaa yule mliwasiliana naye tena ambaye tayari anaonekana usiku tu tena
Yaani hatukuwasiliana naye tena.
Yule hatukuwasiliana naye, lakini alipigiwa simu.
mkampotezeshea kabisa.
Alikuwa simu ya serikali.
Simu ya serikali.
Baada ya kupigiwa simu akasema, bwana, ni kweli mimi na jamaa alikuwa nawasiliana nao, lakini mimi hao vijana sikutaka kuwakatisha tamaa, isipokuwa mimi sasa hivi sipo hapo Moroni, niko Mayotte, ambayo Mayotte, yaani Mayotte ni pana ukiwa uko Komoro na Mayotte ni sehemu ambayo alichukua Mfaransa, yani wanamilikiwa na Mfaransa.
Mayotte.
Ah, ndio.
Kwa hiyo ni sehemu ambayo iko kando kidogo, kitengo kidogo, ni kisiwa kingine.
Ni kitenga kisiwa
Kwa sababu mimi niko Mayotte, kwa akaulizwa kwa nini hao uliwaambia waje? Unaona bwana, sisi sikutaka kukatisha tamaa, sema kwa sababu wamefika hapo, mimi tutaweza kuwasaidia kwa namna nyingine.
Maana upo ndio. Namna hiyo.
Sasa sisi walikuwa mtu ambia vile inabidi pale wakapatia siku tukakaa siku 4, kwa siku 4 sisi tukawa tuelewi. Watu wanafanya mipango yetu na sisi tukawa tuelewi. Kwa tukaenda bandarini pale kulikuwa ni pamoja na Tanzania pale. Anaitwa Mudi.
tukataka
Kwa hiyo tukawa tumejaribu kufanya mawasiliano, bwana hapo kuna nini, tukawa tunaona meli zipo pale, tukaongea naye yule jamaa. Sasa sisi pale balozini siku ya kwanza kabisa, tuna mshikaji mmoja anaitwa Robert. Ambaye yuko pale balozini, ambaye ni mwenyekiti, atupatie hela sisi kidogo. Kwa baada ya kutupatia hela sisi tulikuwa tunataka kuondoka pale bila wale ubalozi kujua.
kujua
Kwa sababu wao walichukua pasipoti zetu lakini baadaye wakaturudishia.
kurudisha pasipoti.
Kwa hiyo tukabaki kuongea naye jamaa, bwana hapa kuna ipo meli bwana hapa, mwana bwana, tunaenda Madagascar. Sasa sisi kuna jamaa mmoja ambaye ni brother yetu huko Zanzibar.
Kwa hivyo
Anaitwa Iga. Kwa tumeongea naye bwana, kuna meli hapa inaenda Madagascar. Ah bwana, meli mimi najua bwana. Ya Captain Nas. Kwa hiyo akapiga simu pale akaongea na Captain Nas, bwana wanangu hao bwana, hebu wachukue. Umeona bwana. Sasa sisi
Ambao tayari hapo sasa mnapanga safari nyingine, si kurudi
nyingine
kutoka
sasa.
sio kurudi nyuma.
inabidi pale kwa sababu nimekuambia tumeingia kwa moto tugonga vipi. Inabidi pale sisi tukagonga tutoke. Tukachukua meli mpaka Madagascar.
Wakati hela mshapata pale ubalozini.
Tukachukua meli mpaka Madagascar. Madagascar kuna mji mmoja unaitwa Katanavo, sio Katanavo. Unaona bwana?
Katanapo.
Ndio tulipofikia hapo. Pale kwa Madagascar pale yule brother Ibra ana jamaa yake ambaye yuko Madagascar pia anaishi. Yaani yule jamaa ni kapteni wa hizi meli, kwa amekwenda sehemu nyingi. Kwa hiyo pia kule akawa na mtu wake.
Ibrahim ambaye tayari ni Mzanzibari.
Mzanzibari yeye jamaa anaishi huko, lakini ametembea nchi nyingi sana kwa sababu yeye mtalii, anafanya baharia hizi meli. Kwa kama ametujalia pale jamaa, tukutana naye jamaa, tukaona sasa sisi tulikuwa tumekaa pale, tunaona wiki moja pale. Sisi kwa kweli kazi kwa Yake ndio mfanya kazi. Maana asili hapa hivi tunapata sana kwa kelele. Unaona bwana, ndio maana sisi hatukuwa na nauli ya moja kwa moja, kwa tunaona tunapita kwa njia hii.
Okay, boda boda.
Boda boda. Sasa haina shida, mimi nitafanya mpango wenyewe. Unaona bwana, fanya mpango wenyewe tutakwenda mpaka Shelisheli. Unaona bwana? Sasa tukatoka tukasema kibini pale, tukafikia kibumu ambacho kinatoka pale Madagascar cha mafuta hicho.
Cha mafuta hicho.
Kinakwenda Shelisheli. Sasa tukafanyia pale tukakuja usiku. Sasa pale sisi tumetoka tukugonga. Naona tumetoka tukugonga.
Ambao ni shida hiyo.
Hapo pale kama historia. Kutoka pale tukaenda mpaka Shelisheli. Shelisheli pale jamaa akatupa contact ya mtu mwingine. Lakini mtu akuja kutuchukua. Sema uzuri tukakutana na jamaa mwingine Mtanzania pale. Akawa ametuchukua yeye kama beach boy. Ndio Shelisheli pale, beach boy. Tukawa tumekaa kama siku nne pale. Pale tukapata meli ambayo ilikuwa inatoka ambayo ilikuwa imeenda kule Moro, imeenda Komoro, ndio ilikuwa imepeleka mchele ya Pakistani.
Mchele Pakistani.
Ikawa ikija mpaka pale Shelisheli. Kwa hiyo inatoka pale Shelisheli na kwenda Mauritius. Unaona bwana, yule mtu tukaongea naye kidogo jamaa. Akatu
Euro 40, 40, hasa kama euro 25.
shanda ndio kama ile rasta. Tukatoka pale tukaona mpaka Mauritius. Sasa tukafika Mauritius pale nakumbuka ilikuwa ni kama siku ya Jumanne tumefika pale. Unaona bwana. Tukawa tumekaa kama siku nne. Sasa kulikuwa ambayo ilikuwa hiyo inakaribia kwenda mwaka mpya.
Kesha.
Mwaka mpya. Sasa unaona bwana ilikuwa inakaribia na Mauritius. Ilikuwa inakaribia na mwaka mpya. Kutoka Mauritius tukaenda Australia. Kutoka Australia tukakutana na jamaa mmoja anaitwa Selemani. Yule jamaa ni Mtanzania. Anaishi Dar es Salaam Kinondoni. Pale yeye ni fundi masofa. Kama yeye yuko kwenye kiwanda cha masofa. Tukamwambia na yeye sasa jamaa akachukua. Sasa hebu chukua kama ile mtoka ndani. Tukakutana sisi akatuomba passport. Tukampa passport. Passport zetu ziliumwa na nini inaonekana. Sababu zile passport nakwambia zinaonekana sisi tunaonekana bado tuko Madagascar. Ukiangalia zile passport yani.
Hata Komoro.
Bado tuko Komoro bado.
Komoro. Huko ndo mliacha
Tunaisha kugonga. Tunaonekana tuko Komoro bado. Unaona? Sasa basi tumezungumza kwa hiyo bwana tulie kwa sababu hapo kuna ilikuwa ndio inakaribia na mwaka mpya. Kwa control. Basi siku ya karibu sisi kwa mtu kama tarehe moja hivi. Siku kwa wakati tulikuwa nje tu. Tunaenda dukani tulikuwa tunatoka dukani tulikuwa na jamaa. Unaona bwana. Lakini pia yule brother ambaye alikuwa anatengeneza masofa yuko na bosi wake. Bosi wake ni mtu wa migration. Unaona? Kwa hiyo yule rafiki yetu yule ambaye tulienda naye yule rasta alikuwa tayari ameshatengeneza rafiki na yule mzee wa migration, ambapo alikuwa yule mzee anamwambia yule mzee anamwambia yule rasta kama kuna sehemu anampeleka kufanya kazi, kwa sababu alisema mimi napiga moja kwa kama mchague mwenzetu. Kwa naye akasema kuhusu hilo swala la pale la visa na passport na nini, kila kitu atatengeneza yeye kwa sababu yeye ni mtu wa migration. Unaona bwana. Sasa sisi tulikuwa tunatoka wawili, tumetoka tunatembea kama mbele ni samaki wa kuku wanaitwa RD, ambao ni samaki ambao kesho wa kwenye koko
Ni samaki la koko.
watu wanakuwa
shapi. Wa kwenye koko. Kwa kutoka dukani, tumekuja gari nyeusi hapo, hizo dukani. Tumeshuka askari. Askari kule si sana kwa nguo sare sana. Kwa Tanzania kukamata. Sasa yule ambaye alikuwa anaongea kwa nao na kujua ni sisi wa Tanzania. Akachukua kutoka migration pale akaletwa Mtanzania. Huko askari wa migration Tanzania, akasema na
Hii ni
nikachukua pale kapeleka polisi wa Tanzania. Polisi wa Tanzania pale sasa zikatakiwa pasipoti zetu.
hapo hapo. Bwana, mnasikia story hiyo, story kutoka kwa akina Makata hawa, Makata na rafiki yake ambao tayari walisafiri kutoka hapa Tanzania kuelekea, walikuwa wanataka kuelekea Australia, lakini safari yao ilitoka kutoka Tanzania wakaenda Mauritius, Comoros, Madagascar, Mauritius, yes, Australia.
Madagascar, Shelisheli, Mauritius, Australia.
Kwa kufikia Australia hapo wakakamatwa hapo wamekamatwa. Lakini tu nikukumbushe kwamba usisahau kusubscribe, kulike, comment, kushare. Hii ni channel yako pendwa The Planet Media. Ili kuweza kujua vitu kama hivyo, story nzuri kama hivyo, basi subscribe pale na bonyeza alama ya kengele. Tukitupia tu video yetu basi itakufika. Kumbuka tumefikia Australia kwa mshikaji fulani hivi ambaye tayari alikuwa anafanya kwenye kiwanda cha masofa hivi. Lakini bosi wake wa jamaa alikuwa ni mtu wa migration. Sasa hapo story inaendelea. Hawa jamaa hapo walikamatwa tena na kupelekwa ubalozini. Sasa tutasikiliza sehemu ya tatu ilikuwaje baada ya kukamatwa na kupelekwa ubalozini. Usikose kufuatilia sehemu ya tatu inakuja, njoo tuwe nasi pamoja.
Bwana, hem tuambie, jamaa baada walipokuja pale wakawakamata.
Sasa wao walipokamata wakawa wanataka kujua sisi walipotuuliza sisi wenyewe na Tanzania sisi tulikuwa tumekataa.
Sauti kidogo.
Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tushaongea tayari kwenye gari. Kwa maana walipotukamata hawakutuuliza.
Ndio.
Kwa sababu mimi na wewe tulikuwa tunaongea, na maana walipoona sisi tunaongea lugha tofauti, wakajua kabisa hawa hakujua, wakajua kabisa hawa sio watu hapa. Kwa wakawa wametuchukua kwenye gari. Lakini mimi nilikuwa nimeongea naye kwa sababu kabla sisi kusafiri kuna mtu tulikuwa tukipiga kuangalia interview ya jamaa ambaye mtu ambaye alikuwa na story sana.
Ndio.
Sasa sisi tukawa tunafikiria bana, tufiche passport. Tuseme sisi hatuna passport. Unaona? Wauza bwana yeye kutoka nchi gani? Sisi kama tunatoka Rwanda. Unaona? Sasa kwa akawa kutoka Rwanda. Kwa tuliza vitu kama vitatu vya kule, tukawa pia vijua. Bwana yeye tunaomba mtuonyeshe passport zenu. Unaona bwana, sisi tunaomba passport. Wakaona kasia siku nzima wakatuacha sisi. Tukakaa siku ya pili kuna Masai aliletwa ambaye naye alikuwa na kesi yake. Akapelekwa pale, akaonekana anazurura tu huko mtaani na vitu vingine, na sababu zake, sababu ambazo lazima awe sehemu ambapo kwa sababu hana sehemu ya kulala. Ni Mtanzania. Wale jamaa wakawa wanatuforce sisi tuonyeshe pasipoti zetu ili waweze kutusaidia. Sisi tukawa tunaogopa labda tuonyeshe pasipoti tunaonekana sisi tumesowei.
Tapigwa wino mwekundu.
Sijui ndio mkundu itakuwa tumeharibia pasipoti zetu. Kwa tukawa tunaogopa. Lakini sasa siku zilipokuwa ziko na muda unapotea, inabidi sisi tukubaliane na matokeo.
Kubaliane pale.
Na wakatuuliza nyinyi mko ngapi? Sisi tukumtaja yule mwenzetu.
Ndio.
Tukarudi tukaonyesha pasipoti zetu, tukapiga simu kwa ile plaza, pasipoti zetu zikaletwa pale na nini?
Mbeba siku yangu nilikuwa nimebeba nita kwenye soko.
Umeona bwana?
Ndio.
Chini pia hapo sio.
Tukaonyesha zile pasipoti pale.
Wale usiku kwa kuomba.
Umeona bwana, tukaonyesha pasipoti pale, baada ya kuonyesha zile pasipoti ikawa ina jinsi. Na maana sisi ndio turudishe Tanzania. Unaona bwana, tukajaribu kubembeleza sana. Sana hata kama ilikuwa kuna kifungo hata kidogo au kuna adhabu yoyote kule kule kubembeleza sana.
Pale pale.
Ile swala la kubembelezwa na kusikilizwa lilitumia kama siku tatu tena nyingine. Yaani kujaribu kuwa tunaongea nao kwa sababu wao wanakuja na kufuata, tunaongea nao. Wao wenyewe wanafanya mambo yao, unaona bwana. Sasa yule Masai inabidi Masai kana pia simu Tanzania na vitu vingine. Sasa yule Masai yani yule Masai ndio alipia ni kati ya mmoja wa watu walichangia sisi turudishwe yule Masai, kwa sababu yule Masai kilio chake alikuwa anaomba arudi Tanzania.
Ndio.
Lakini yeye alikuwa hana kesi kubwa kama sisi.
Ndio.
Kesi yake kubwa ni kwamba amekutwa tu akiwa
Anazura
Azurura
anazurura na visa yuko nayo na haeleweki, maelezo yake haeleweki, hana mwenyeji. Lakini sisi kesi yetu kubwa ni nzito. Wale jamaa walipatia kiasi cha pesa pale, wakapakia kwenye ndege ambayo ni ya serikali kuu. Ndege tulikuwa tunaenda mpaka Ethiopia. Umeona bwana? Na pasipoti wao walizikabidhisha kwa mtu ambapo mpaka tukifika Tanzania ndio tukapewa pasipoti zetu. Kwa hiyo tukaenda mpaka Ethiopia, tukaenda mpaka Ethiopia, tukaja mpaka Nairobi.
Nairobi
Nairobi pale tukashuka mpaka Arusha, tukafika Dar es Salaam.
Kafika Dar es Salaam.
Dar es Salaam tukakabidhiwa pasipoti zetu, na mtu alikuja pale. Tukakabidhiwa pasipoti zetu, tukaongea naye na vitu pia kidogo tushauri. Lakini pia yule rafiki yetu tulikuwa tunawasiliana naye, yeye yuko kule na yule mzee ambaye yuko naye amemuongezea visa. Kwa hiyo maisha kule yanaendelea vizuri.
Na wanaendelea vizuri. Ila nyinyi ikawa bahati sio kwenu.
Yanaendelea vizuri. Yaani mpaka jana jamani nimewasiliana naye. Sisi bahati ilikuwa kwetu, lakini pia nasema unajua, nasema bado nasema kingine pia ambacho nakiongea kwa vijana.
Bado umekubali. Ndio.
Unajua brother, wenyewe wanasema ngoma uicheze, ngoma ukiicheza ndio unaijua unajua kwa sababu tulikuwa tujatoka.
Ndio unaijua fika.
Sasa kwa tulikuwa tunaona rahisi, lakini tunakwenda sehemu, tunaenda sehemu mtu anamwambia Kiswahili, yaani Kiingereza pia hajui lugha yoyote.
Ulipotoka sasa
Kwa hiyo unakuwa na shida ya kitu na kuwa umekaa uelewi.
unashindwa.
Kwa hiyo hawa watu ambao wanakuwa na so mimi nasemea kwa ndugu zetu hao ambao hawajaenda, kaka zetu hawaja, mimi nasema ni bora mtu atulie, ajichange, atafute safari iliyokuwa ya halali, amzeni aende, kwa sababu asifanye kitu kwa kusikiza, asifanye kitu kwa kusikiza.
Ndio. Ndio wote wanasikia tu simulia.
kusikia mtandao
Ndio, sawa sawa.
Kwa sikia mitandaoni yani. Kama bwana Sufi bwana ametoka ameenda safari, mama kata ametoka ameenda safari. Mimi pia nataka nifanye kitu. Asifanye kwa sababu brother, maisha ya kusoro ni maisha ambayo ni magumu sana. Kwa sababu kama kuna meli hiyo ambayo nilikuwa tulitoka nayo tulikuwa nayo mpaka Mauritius.
Magumu sana.
Kwenye hiyo meli no, yani kulikuwa na Wabushi ni wa Madagascar.
Kutoka Komoro.
Alafu yani Wabushi walikuwa kama wawili watatu. Sasa Wabushi kidogo tunaweza kuongea nao, lakini mbele kulikuwa kuna Wagiriki.
Nao ndo wabaya.
Ni Wagiriki ni watu ambao unaweza kuwa unamuuliza kitu akawa hata kama akiongea si uelewa naye, yeye ongea chochote na kuangalia. Watu ambao wana roho mbaya sana.
Maana wanawatosa.
Bado wanakosa watu. Kwa hiyo maana hiyo pia na vyakula.
Vyakula
Chakula mpaka mnaweka pale.
Vibovu.
kwa sababu nimeishi Komoro sijawahi kuona chumvi.
Ndio.
Sijawahi kuona chumvi, yani mafuta hamna. Hawatumii mafuta wala hawatumii chumvi. Vyakula vigumu. Kwani kuna vyakula ambavyo huko ni miti tu ambayo tunaikata tunatengenezea vyoo kule.
Majani ya mronge,
Ndio vyakula
Wao ndio
majani ya mronge ya samaki.
vyao. Kwa hiyo vyote kwa yote yani. Mimi nasema sisi tunasafiri, tumeona. Sasa kitu cha sisi ni watu wengine, lakini sisi tunafungua mwanga.
ndio sasa.
Tunafungua mwanga. Sasa hivi wakati hizo sehemu zote ambazo nimeishi kuna vitu vingine ambavyo tusijakwambia. Pia nimetengeneza marafiki, pia niko na marafiki ambao wako Faransa, nawasiliana nao mpaka jana kuna jamaa nawasiliana naye. Kwa sasa hivi nikisema nitoke, nataka niondoke yani bana mimi niondoke.
Unakuwa kidogo afadhali.
Lakini pia sasa hivi pia tu nikwambie tu brother, tutakuja tutaongea festival, yani muda mwingine tutakuja next time tutakuja tutaongea tukirudi, kwa sababu hapa yenyewe pia tuko safarini.
Hivyo ndio kanambia bado jamaa.
Tuko na michongo ya safari. Mimi nafikiri hapa
Kanambia jamaa bado.
huyu jamaa ana kazi zake, kwa sababu ngoma zake mbili anataka
Tena mitano.
Ndio ni kweli.
kushuti, anataka kuziachia, na pia mwezi mtukufu huu kwa tutawacha mwezi mtukufu upite.
Lazima nikusubiri.
Nikitaka kuondoka au kama tutaondoka tukirudi nafikiri tutaonana. Kwa hiyo ndio kama hivyo, lakini kwa vijana tunasema vijana bwana wasifanye vitu kwa kusikia.
Ndio sasa. Lazima wajipange kwanza.
Wajipange, na mimi naona kama tunafanya maisha hapa naenda bora tulie, kwa sababu maisha ya ambayo sisi tunafanya maisha ya kujitoa. Kujitoa maisha yani kujitoa mwanga, kwa sababu unaenda sehemu mama yako hajui
Yaani alafu hujui mbele wala nyuma unakorudi hujui.
wala nyuma alafu chingine kilichokuwa kitu kifanye kitu kigumu sana cha kiume, yani cha kistopa ni kwamba sisi tumeondoka hapa tulikuwa hatujui Kifaransa wala nini. Kwa hiyo lugha tunakwenda kujua mbeleni.
Ndio.
Unaona bwana, ni vitu kama hivyo.
Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa ndugu zetu hawa ni bora mtu ujipange, utulie, aidha una rafiki au una mtu, na pia rafiki sisemei muamini, kwa sababu si pia tutoka tunaondoka tulikuwa na rafiki ambaye rafiki ndio pia alitumia, umeona bwana, Mungu mwenyewe amebless mwenyewe tumerudi, mshukuru Mungu, na pia turudi hivi ndio tunarudi tukiwa pia tuna maisha, kwa sababu nakwambia kama pale kuna Australia jamaa kuna kesi ambazo walipatia kama dola 2,000 2,000, kwa hiyo tutakuwa kwanza maisha, kwa sababu wale waliotuona na sisi kuna jamaa ambaye tuliwahi kuongea naye kando kwenye station ambaye ni Mtanzania, alikuwa kijana tu anafanya kazi migration station, pia akawa na imani kwa alipatia pesa pamoja na watu wengine.
Okay. Ambaye uhakika kabisa. Ndio aliyomkuta aliwasaidia.
Pia hapo niko safarini pia kata tamaa.
Ila ni kujipanga tu pia.
Maana kwa ndugu zetu hawa bora mtu jipange avendo ufanye kitu. So toke hapa sio unaenda kwa South Africa unakwenda wapi?
Ndio. Hebu tuende hapa, wakati mmeshuka airport Dar es Salaam hapa, hakuna chochote tatizo lolote hapo tayari mlipata?
Tatizo liko lipo.
Hofu yetu sisi, hofu yetu kwamba sisi tukifika hapo tutafungwa.
Ndio.
Na ni kweli, lakini pia walifika tu migration.
Ndio.
Walifika
Watu wa migration walifika, lakini nilikwambia kama kule migration kuna mtu aliyeongea na Tanzania, nilimpa situation yote ya Komoro.
Lazima taarifa wanazo kule, wanapeana taarifa.
Kwa hiyo yeye ni binadamu. Ambaye aliona na akaona kama kuna kitu. Kwa sababu huyo jamaa ambaye tulimpa hiyo situation nzima ndio alikuwa anamwambia bwana, kuna uwezekano tufungie tu, sisi tuko uraia hapa. Sisi tuko tayari hata tukae mwaka mmoja ndani. Tuko tayari.
Haina shida.
Tupate uraia pale.
Sababu hata
Tuko tayari kwa sababu mimi sikufichi brother. Kile kiwanja kina maisha. Pale maisha yapo.
Wao mlipoona vile ukaona mwaka mmoja tu nini?
Kwa tamaa, tulikuwa tuna tamaa.
Ndio.
Kwa tamaa bwana, tukamwambia sasa ndugu zangu, bora mimi nasema mtoke afu mtakuja kuingia.
Tutakuja tena.
Mtakuja kuingia. Yaani nasema hata mkitoka mwezi huu, mwezi huu mkiingia itakuwa haija itakuwa.
Kuhusu kwenye pasipoti zenu hazijaharibika, safi,
Passport hazijaharibika.
kama isipokuwa mimi elfu yangu ndo
itakuwa
Aliacha location.
Kwa baada wale kuwalalamikia sana kule Australia hawajapiga.
Hazikugongwa, lakini hazikugongwa, lakini tumekuja hapa tunakwambia kuna migration ilitokea ambao huyu hapo ndipo sawa hiyo yake. Kwa waliweka sawa, hakuna tatizo lolote. Kwa hiyo tunataka kutoka tunatoka.
Na nakumbuka wakati mlipotoka wapi hapa Komoro ndo yuko Pereira, si ndio? Wale Australia kule mlikuta jamani wa Mswahili, si ndio?
Sorry.
Ambaye tayari uko migration. Katika story kuwasimulia, hakuna mawasiliano yote walifanya na Komoro. Alitaka kufanya hivyo akapotezesha.
Alitaka kufanya ile kitu. Alitaka kwa sababu ukiangalia visa yetu ilikuwa inaonyesha bado sisi tuko Komoro. Unaona?
yaani bado sisi tulikuwa na
Na visa ilikuwa haijaisha.
Sababu huko hamjagonga chochote huko.
Ilikuwa
haijaisha sasa.
unaona bwana. Kwa hiyo inaonyesha, kwa hiyo maana alitaka kuwasiliana na ubalozi. Lakini brother nikwambia kwa sababu wale, kwa sababu
Nimuelewa, nimuelewesha.
Kaona bora.
unapofanya naye mahojiano kwanza kabisa unaweza kuja wawili. Alafu kwa sababu yeye ni Mtanzania mwenzetu. Ndio maana Dar es Salaam. Ndogo. Pale tukaongea naye. Ndio tukabidi kiume kwa mbele station yote tulikuwa tumetokea, japo tulikuwa tunataka kweli, lakini kweli September na mwaka mtu huru. Kwa nyumbani sawa ndugu zangu nini, tukabeba na kule, kwa sababu kama angefanya mawasiliano na Komoro inabidi sisi turudishe Komoro. Unaona bwana. Lakini akufanya hivyo Na pia alikunjua moyo kwa sababu kitu tulikuwa kama angeamua bwana watoto hawa bwana hata matatizo kwa pale kurudishwa hapa, mshukuru Mungu hakuna chochote, hakuna mtu ambaye
Sababu ni safari ya moja kwa moja kutoka Australia moja kwa moja iliingia Kenya. Kwa hiyo kutoka Australia Ethiopia ni sehemu kubwa, vituo vikuu vitatu.
Toka Australia ilikuwa na Ethiopia tukakuja vya
Ethiopia, Kenya. Kwa kutoka Ethiopia na kuja Kenya.
kwa tumekuja Kenya pale kwa sababu wale ile ndege walitupokea nafikiri sio ndege one way.
Ndio.
Kwa hiyo tulifika pale ukatosha Nairobi pale
Ndege zote zipata pesa ya serikali. Zote.
tukachukua ndege nyingine pale. Yaani tuko katika contract za watu.
Ni ndege tatu.
Lakini yule Masai tulimwacha Arusha.
Ndio sasa.
Masai tulimwacha Arusha, sisi tukachukua mtu mpaka Dar es Salaam.
Kumwachia tuko na kumwacha Arusha
Okay bwana, hiyo ni story ambayo tayari jamaa wametusimulia hapa, ni story moja amazing, ni nzuri sana, lakini pia wametuhusia. Bwana, vijana nadhani wameelewa sana. Hapa Makata anasema yeye bwana, kwanza ngoja niweke mziki pembeni.
Kimoja kidogo mtangazaji, yaani kuna salamu ambazo nataka nizitume kwa nilikuwa niko naye ambaye ni Mkomoro, Mkomoro yule tulikuwa tuna utani.
Sema Wache kwanza aongee kwanza, acha tusikilize kwanza
Tuna utani sasa namuita Faza. Sasa namtumia salamu na zitamfikia.
Imeoza hiyo.
Sasa nimwambie Faza, sasa hivi niko Tanzania. Imeoza hiyo, nikimwambia hivyo atakuwa amenielewa Kikomoro, atakuwa amenielewa. Faza, imeoza hiyo.
Imeoza hiyo.
Kwanza imeoza, jamaa karudi hapa Tanzania yupo, lakini bado hajakubali yani.
Atakuwa amenielewa. Atakuwa amenielewa.
Yaani
Hata
Nadhani utatuona utatuelewa, jamaa yuko hapa nyumbani lakini atarudi yani. Mwanamume hashindwi yani, hakubali kushindwa.
kabisa kabisa.
Okay, story ilikuwa ni kama hiyo, story moja amazing kutoka kwa Makata the Boy na rafiki yake. Tunamuona sana Makata kwenye mziki, lakini nikasema kwanza subiri niangalie upande wa mziki, naona kama kidogo bado uko mgumu kidogo. Acha niangalie hivi sehemu nyingine, alafu mziki utakuja mbele. Yaani Makata kimya, kumbe mambo yalikuwa ni hayo. Yaani unatuficha tukuoni kwenye mziki. Nakumbuka tu mbali ilikuwa tu huko nyuma huko. Nitasubiri mimi.
kabla sijaondoka mimi nimeachia kazi. Kabla sijaondoka.
Umeachia kabla hujaondoka, umeachia kazi.
Nimeachia kazi za mwanangu, nimefika Dar es Salaam, kazi kali.
Ah, ndio. Inaitwaje kazi yenyewe?
Ile nyonyao nimeshikilia.
Nyau nyau. Ah. Bwana mnamkumbuka, kama mnamkumbuka Makata the Boy ni huyo hapa leo. Anasema kabla hajaondoka kuelekea safari yake ya Australia, lakini ilikuwa ina sehemu nyingi, njia nyingi za kupita kwa sababu alianza Komoro, alienda Mauritius, wakaenda Madagascar, then mpaka Australia. Lakini kabla hajaondoka hapo Makata anasema aliachia kazi kinyaunyau. Lakini mimi nakumbuka nyimbo yake moja ilikuwa ni kubwa sana ambayo tayari aliwahi kuitoa hivi hapo mwanzo zamani, na ilikuwa inampa shavu kiasi fulani hivi. Alimshirikisha Mabawa pale, lakini kwenye video sijamuona. Acha tuigusie tuna sehemu hii kidogo tupate kujua. Hebu turudi nyuma pale, vipi ile nyimbo na Mabawa ilikuwaje kwaje mpaka ulimpataje Mabawa ukaja kupiga ile nyimbo vipi?
Ile ngoma ile zangu studio na idea zangu zote.
Ndio.
Ushaelewa? Kutoka studio pale nikatengeneza verse ya kwanza, nikatengeneza verse ya pili, nikatengeneza bridge. Ukiangalia verse ziko sawa.
Ndio.
Bridge tu haiko vizuri.
Ilikuwa bado haiko poa.
Nikamwambia producer wangu, okay bwana, nataka nifanyie hii ngoma, nataka nimweke nani katika Sultan King au Mabawa, nimweke nani ili kazi iwe safi. Akaniambia tulia kufanyia kitu. Hapa ngoma hii iwe nzuri. Tumlete Mabawa.
Mabawa.
Mabawa akapigwa simu kale pale studio, mimi nikafuta bridge. Nikamwambia Mabawa ingize bridge na chorus afanye yeye.
Ingiza finish story.
Kweli kazi
Na hapo ilikuwa imefanyiwa hapa hapa Zanzibar, ilikuwa Dar es Salaam.
ile nilifanya zangu MK Record. Mimi ndo studio yangu.
Zanzibar. Kwa hiyo umemtoa Dar es Salaam kaja hapa, alikuwa hapa hapa.
Mabawa alikuwa hapa. Mabawa alikuwa hapa.
Ah, sawa sawa, ndio. Lakini kwenye video sijamuona, tumemkosa kulikoni?
Mabawa alipa vipengele vizito vikanishinda kumleta kwenye video yake.
Kidogo ile changamoto. Ah, bwana, hiyo ni the story ambayo tayari tumepata kutoka kwa Makata the Boy. Jinsi gani alianza mziki wake na alipokuja, kuna nyimbo moja ilipiga sana hivi kidogo, anaita jina, unaitaje ile?
Kuna ngoma nyingi nitashukuru.
Nitasubiri au nitashukuru. Hebu unaweza kutuimbia kidogo hii ya Mabawa hata verse moja mbili ya.
Vitu vingi kwako nilitenda kwa sababu nilikupenda, mpaka kwenu mi nikaenda, wazazi wako walinipenda, sikujali walokuponda, umeniacha sasa nakonda, kama umeamua kwenda, basi nenda unakokwenda, ila jua mimi nakupenda, moyo wangu Umeupa vidonda, kateleza kama mlenda, kaniacha wewe ukaenda.
Inakuja hapo. Tasubiri.
Tashukuru tu stomia, japo kwenye moyo umeacha vidonda, nitajua tu najua.
Samia, japo kwenye moyo umeacha vidonda, nitapona tu, najua.
Hivyo mwanangu hivi.
Bwana, huo ni Makata the Boy. Sema tu kidogo alituacha kidogo akaingia kwenye machimbo mengine, lakini kabla hajaondoka alisema kuna video moja, kuna nyimbo moja video tayari ilikuwa.
Video.
Kuna video moja aliachia na mwanangu hapa kidogo, ilikuwepo iko hewani sasa hivi, lakini pia na sasa hivi kuna ngoma nyingine anataka kuachia. Hili kitu hapa.
Mimi hapa kwa upande wangu kwa sasa hivi nimerudi Tanzania, nimerudi sana, nashukuru Mungu, nilikuwa nimekuja na umwa lakini sasa hivi niko sawa. Anahitaji muda kidogo wa kukaa sawa zaidi, lakini kuna kazi mpya inakuja, kuna kazi mpya nataka nifanye sasa hivi. Hiyo kazi nitafanya na mwanangu hapa. Hiyo kazi nitazungumzia safari na maisha yangu mwenyewe.
Safari, maisha, kujumla
Ndio.
Kwa hiyo mashabiki wangu, kaeni mkao kula, kazi zinakuja, kazi nzuri.
Ndio.
Nitaachia audio, nitaachia video kabla ya Ramadhani.
inakuja chupa.
Oya, asante sana. Tunawashukuru kwa pamoja na kufanya interview moja nzuri sana. Na tuko kama wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa mziki wako mzuri sana. Tunasubiria ahadi zako. Tunasubiria hivyo vichupa kabla ya Ramadhani. Labda mimi niwaambie tu asanteni sana. Shukrani pamoja bwana, tutaonana mara nyingine sana.
Pamoja sana mzee wangu, pamoja sana.
Asante sana. Haya.